Kupitia Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo, tunampongeza sana Rais wetu wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa jitihada yake na uono wake wa mbali kuwasaidia waandishi wetu wa habari katika kongamano lao hili au mkutano wao huu ambao wameahidi kufanya, na hii ni kuonesha imani na moyo ambao wamejitolea mwenyewe kusaidia vitengo hivi. Lakini kwa kweli tumpongeze rais wetu kwa sababu kaahidi mengi katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, katika harakati zake za kipindi cha uchaguzi, wakati alipokuwa akiwaapisha makatibu wakuu na mawaziri, kuna mambo mengi ambayo aliahidi. Tuko naye bega bega kwa bega kuonesha kwamba tutakwenda hatua kwa hatua kuhakikisha kwamba suala hili linakwenda vizuri. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, na zaidi nikupongeze mwenyekiti wa chama hichi cha waandishi wa habari kwa jitihada ya makusudi na kuona kwamba huu ndio mwega wetu wa Mheshimiwa Rais kwenda kwake kuona kwamba mnahitaji msaada, naye akaweza kutoa kuonesha imani yake. Kwa hiyo hii na nyinyi mjitahidi kwamba tusimwangushe, lakini tuhakikishe kwamba tunamshika mkono na tunafanya kazi kwa bidii, na kama alivyokuambieni kwamba waandishi wa habari mfanye kazi kwa uweledi, mfanye kazi kwa ufanisi, mfanye kazi kwa kujituma na kujiongeza. Kwa hiyo nimpongeze sana rais wetu na kaonesha mfano mkubwa sana kuwasaidia waandishi hawa wa habari. Kwa hiyo wenyewe wanajilabu kwamba hawatokwama kutokana na ule msaada ambao amewapatia, na nimpongeze kwanza kwa tunzo ambayo pia atazawadiwa. Hii ni kuonesha ari na umuhimu wake katika taifa letu. Kwa hiyo wizara inampongeza sana na tuko naye, na pia nimpongeze na waziri wetu pia yuko vizuri kwa kufuatilia majukumu yake ambayo kapangiwa. Kwa hiyo tushirikiane katika kufanya kazi kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri.
Nimekuja tu kutoa kupitia katika wizara hii ya Habari, Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo ambayo ndio wizara yetu sisi kama waandishi wa habari wa Zanzibar. Ni kuja kutoa shukrani sababu kama unavyojua tuna siku ya kuadhimisha siku ya habari duniani ambayo kikawaida inatakiwa iadhimishwe leo tarehe 3 mwezi wa 5, lakini kutoka mwezi mtukufu wa Ramadhani jumuiya yetu sisi kama mimi mwenyekiti tumesogeza mbele mpaka baada ya mwezi mtukufu Ramadhani tarehe 28 tutaadhimisha siku ya habari duniani. Sasa waandishi wa habari wa Zanzibar tumeamua kulifanya la aina yake ni kutoa tuzo kwa waandishi wa habari hasa wachanga wapate kupata mwamko wa kufanya hii kazi ya habari. Na tuzo tumepanga kutoa tuzo 5 katika siku hiyo ya media, na tayari mchakato wa kuwania hizo tuzo umeshaanza kwa waandishi wa habari wa Zanzibar, hivyo ama katika michakato hiyo. Lakini tuzo 5 ambazo tutazitoa mwaka huu, tuzo ya kwanza ni tumeipa heshima na ni tuzo ya Dr. Hussein Mwinyi Award, ambayo hii ni itakuwa ni kuhusu blue economy, uchumi wa blue ndio jina la tuzo hiyo. Kwa hivyo waandishi wataandika makala kwenye television, kwenye YouTube. Waandishi wote wa Zanzibar sekta mbalimbali wawanie tuzo hizi, uchumi, Dr. Hussein Mwinyi Award, uchumi wa blue economy. Lakini tuzo ya pili ni tumeipa jina Mama Mariam Hussein Mwinyi Award, ambayo itazungumzia masuala ya jinsia, udhalilishaji, sababu kama tunavyojua mama amekuwa naye tayari ameanza harakati za kupigania kuhakikisha kwamba wanawake na watoto wanapata haki zao. Kwa hivyo naye tumempa heshima hiyo. Na tuzo ya tatu tumeita ni tuzo ya Maalim Seif Sharif Award GNU, inazungumzia swala la umuhimu wa serikali ya kitaifa ilivyoleta manufaa, faida na kwa nchi yetu. Kwa hivyo nayo tuzo ya tatu tumeipa jina hilo la kumpia kumuenzi makamu wa kwanza wa rais ambaye moja kiongozi tunaweza kusema aliochangia katika kuanzisha GNU. Na tuzo ya nne ni tumeipa jina la Zaeka. Kama tunavyojua serikali ya awamu ya 8 imeahidi kupigania rushwa. Kwa hivyo sisi kama waandishi tumesema tuungane na serikali kuleta mwamko wa ile rushwa, tupige vita rushwa katika kila sekta. Na tuzo ya tano tumeipa jina ya tuzo ya ZRB, swala la kodi na umuhimu wa kodi, umuhimu wa watu kulipa kodi, kodi ina faida gani, kodi inasaidia gani katika maendeleo ya nchi. Hizi ni tuzo 5 ambazo tutazitoa kwa waandishi wa habari, na kama nilivyosema mchakato wa kuwania tuzo hizo unaendelea hivi sasa kwa waandishi wa habari wote wa Zanzibar, Unguja na Pemba, kwa vyombo vyote, si kwamba magazeti, na tayari majaji washachaguliwa independent kabisa ambao watapitia tuzo hizi na kumtangaza yule ambaye anastahili kupewa tuzo hizo. Kwa hivyo tumesema tuwape heshima waandishi wetu. Kwa hivyo tuzo hizi tutawapa zawadi waandishi wa habari, na sio Zawadi bahasha ile, nasema wazi tutawapa bahasha ambayo itakuwa imenona, na tumepokea kwa heshima na taadhima kubwa. Tumeanza kupokea msaada, tumeahidiwa ZRB, ZAECA, lakini rais wetu Dr. Hussein Mwinyi tayari ameonyesha mfano hadharani wa kutuchangia sisi shilingi milioni 5 katika harakati hizo za kufanikisha sherehe hizo za kuadhimisha siku ya habari. Hii inaonyesha jinsi rais anavyotuthamini, anavyothamini sekta hii habari, na kama ukichukulia kwamba katika hotuba zake ametoa fursa kwa sisi waandishi wa habari kwamba kama mnahisi sheria yenu inakandamiza, sheria yenu haiko huru, basi semeni, ni kitu cha kusema, na sheria si msaafu, sheria inaweza kubadilishwa kwa manufaa ya wananchi. Kwa hivyo tumo katika mchakato huo vile vile wa kuiangalia sheria yetu ili kuanza kuijadili na kuwasilisha serikalini, sababu end of the day serikali ndio mwenye maamuzi, na hivyo tumo katika mchakato. Kwa hivyo kubwa ambalo mimi nimejitokeza, namshukuru sana Dr. Hussein Mwinyi kwa kuonyesha mfano wa kuanza, na ninajua ameanza Hussein Mwinyi, basi na wengine watafuata. Katibu, mimi nakushukuru sana kwa niaba ya waandishi wa habari, naishukuru wizara. Sisi kwanza tunamshukuru sana waziri wetu wa habari, ni mpiganaji kwa kweli, ni mpiganaji katika sekta ya habari. Nikichukulia mfano tulivyotaka kuadhimisha 100 days ya Dr. Hussein Mwinyi, tulivyomfuata tu pale pale akasema hilo jambo fanyeni na mimi nitatoa nguvu zote. Na kweli kitendo cha kumpata rais akaja katika hafla yetu ya kusherehekea siku 100 za Dr. Hussein Mwinyi, akaja rais akatusikiliza, zilitokana zaidi na nguvu zake Mheshimiwa Waziri. Kwa hivyo sisi kama wadau wa habari ambayo ndo yeye ndo bosi wetu, tuna imani kabisa kwamba hata huko mbele tunapokwenda basi atakuwa moja ya kiungo bora sana, na tuna imani kabisa kwamba huu si mwanzo, sababu hatua ya kwanza tumefanikiwa, hatua hii ya pili tunakwenda uzuri, na imani kabisa kwamba mbele tunapokwenda, she's a woman and she's a leader.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.